Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika huduma zetu za Umu Hawa Massage Therapy. Mimi naitwa Dr. Farhia Salim Omar. Niko hapa kwa ajili ya kutoa huduma na kuelimisha kuhusu massage therapy. Huduma yetu ya massage therapy iko hapa Pemba, ipo Chake Chake na watu wote tunawakaribisha. Nini massage therapy? Ni tiba asili ambayo ni tiba mbadala au tiba ya asili ambayo imeanza miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 2500 iliyopita. Ni tiba ambayo inafanywa kila siku. Hapa sisi tumejifunza na tunaifanya kitaalamu kuweza kusaidia au kuwatibu watu bila kutumia sindano. Hatutumii vidonge wala hatutumii dawa yoyote ile, maji ya maji au ya kunywa au ya nini. Sisi tunakanda tu kwa kutumia mafuta. Wazo la kuleta huduma hii hapa Pemba nimelitoa kutokana na elimu ambayo nimepata kuhusu massage therapy, na kwamba mimi kwa udaktari wangu, kwa huduma za udaktari ambazo nimezitoa kwa muda mrefu, nilipoona fursa hii ya kujifunza kuhusu massage therapy na nikaijua maana yake, nikaona ni bora huduma hii kuileta hapa Pemba, na tupo Chake Chake na ipo kwa bei nafuu tu bila kuwakwaza watu. Nini massage therapy? Ni kukanda, ni tiba ya kukanda. Tunakanda mwili ama sehemu ya mwili au mwili mzima tunakanda. Na kusema kweli, tiba hii watu wengi ambao wametumia wameona ule unafuu. Tunachukua watu wote ambao wana matatizo kama tujalie kuchoka, mwenye presha, mwenye sukari, mwenye maumivu ya viungo, maumivu ya kiuno, sijui miguu, mgongo, yote tunachukua. Mtu ambaye halali, hapati usingizi, mtu ambaye anaumwa na kichwa, mwenye presha, mwenye sukari, zote hizo massage therapy inasaidia. Nini hasa kinafanyika katika massage therapy? Ni kwamba unapomkanda mtu unakuwa unashtua mwili, tuna stimulate ambayo unaboresha mfumo wa damu, mzunguko wa damu, unaboresha vile nervous system, yani mishipa ya hisia, na tunaboresha zile cells na tissues, yani jinsi mwili ulivyo, zile muscles unakuwa unaboreka, kwa sababu ukimfanyia mtu massage ni kwamba mwili mzima unachangamka, na kama ni sumu zinatoka kwa kunywa. Baada ya massage therapy mtu anakunywa maji na anakojoa sana, sumu zinatoka. Na vile hatutumii dawa, ni kwamba tunaepukana na chemicals. Kuepukana na chemicals tunasaidia sana, kwa sababu sisi kama binadamu kila baada ya muda unajisikia unaumwa, unajisikia una hivi na vile. Kwa hiyo kwa kutumia massage therapy sisi hatutumii vidonge, hatutumii sindano, hatutumii hata dawa za maji. Kwa hiyo ukiwa unaumwa, sio kila wakati unahitaji kidonge au sindano, lakini kwa tumeona na watu wengi, hata mimi mwenyewe nishatumia hii massage therapy, ni kwamba unapata nafuu bila kumeza kidonge, na hii inakuwezesha kupunguza zile chemicals nyingi ambazo tunameza kwa kutumia dawa. Mimi sipigi vita dawa, matumizi ya dawa, vidonge, sindano au nini, lakini yatumike yanapohitajika, kwa sababu kwa umri wetu wengi tushameza dawa kiasi kikubwa sana, tushameza dawa kwa umri mrefu sana, na unakuta zile dawa zinakusanyika katika mwili, na zikikusanyika katika mwili baadaye unapata mkusanyiko wa chemicals nyingi, madawa mengi ambayo tumeshameza na zinakuwa hazitoki. Kwa hiyo kwa kutumia massage therapy vile vile inasaidia kutoa sumu mwilini. Mfumo huu unahusisha massage therapy inahusisha system zote za mwili, yani mfumo mzima wa mwili wa binadamu, ambayo inahusu kwenye mambo ya endocrine system, ambayo inahusiana na magonjwa kama ya diabetic, magonjwa ambayo yanahusiana na hormones, na vile vile kwenye respiration. Hata wagonjwa wengine ambao wanakuja hapa walikuwa wanakohoa, ukishamaliza kuwafanyia massage therapy kule kukohoa kumeondoka. Nyingine digestive system ambayo inaboresha vile vile mfumo wa chakula, lakini vile vile kwenye kuna sehemu za mwili ukikanda vile vile unaboresha reproduction, na vile vile kwenye ngozi, kwenye kucha vile vile inaboreka. Lakini mfumo wa musculoskeletal system ni kwamba mfumo ule wa mwendo mwili, kwamba umeweza kunyoosha, umeweza kukunja nini, hizi muscles katika mwili vile vile zinaboreka. Na vile vile kwenye nervous system mtu unapata kupumzika, unapata relaxation na unapata kutulia. Massage therapy, tuna aina nyingi za massage, nitazieleza mbele kidogo.
Lakini mtu ambaye anafanyiwa masaji anapata usingizi. Kwa hiyo hata wale ambao hawalali wanapata usingizi. Lakini masaji unapomkanda mtu mwili, umeboresha sana mfumo wa cardiovascular system ambao ni mfumo wa damu mwilini. Lakini vile vile masaji inasaidia kwenye lymphatic system. Ni kwamba
Nilikuwa najaribu kuziorodhesha faida za massage therapy. Nimesema zinaboresha mzunguko wa damu mwilini, vile vile zinapunguza ile kukakamaa kwa mwili kama kwenye muscles vile, muscle stiffness. Vile vile inapunguza joint inflammation. Joint inflammation ni kwamba mara nyingine mwili una react kwa maumivu, unapata ile kama redness au maumivu kutokana na ama infection au chochote kile. Sasa ile inflammation ambayo inasababisha ile redness na mara nyingine inaongeza temperature inapungua kwenye masaji. Vile vile ina better quality of sleep, inaboresha sana uwezekano wa kulala usingizi ambao ni usingizi mzuri. Lakini vile vile inafanya recovery ya mwili ije haraka, na vile vile ina improve flexibility. Mtu ambaye labda hawezi kutembea, mwili umeng'ang'ana, ukimfanyia masaji ule mwili unaanza kulegea legea na akaweza kupata nafuu. Lakini vile vile inapunguza maumivu na inapunguza ile less pain na soreness, yale maumivu ya hapa na pale kwenye masaji ukimfanyia mtu yanapungua. Vile vile ina improve immunity system, kwa sababu ukiboresha mfumo wa damu, ukiboresha mfumo wa hisia, ukiboresha mfumo kwenye cells na tissues na muscles, basi vile vile ina improve mwili mzima. Masaji vile vile ukimfanyia mtu ambaye hana insulin ya kutosha, basi ukiboreka mwili mpaka organs za ndani zinapata stimulation, yani zinapata kama kushtuka na kuweza kufanya kazi. Wengine hata wale ambao wana kisukari inaongeza ule uwezekano wa kuweza kutoa ile insulin. Kwa hiyo inaboresha sana. Ni watu gani ambao sisi tunahudumia? Watu wote tunahudumia, lakini hapa huduma za watoto hatujatoa. Tuna huduma tunazotoa ni kwa watu wazima, vijana na sio watoto wachanga, pengine watoto wa umri mkubwa mkubwa, kwa sababu hatujasomea hasa masaji kwa watoto wadogo au watoto wachanga. Watu ambao tunawapata zaidi wanawake, wanawake wanaofika hapa, hata ambao hawajafika hapa. Kuna watu wana uchovu wa muda mrefu, hao tunawapata wengi na wanakuwa wamechoka sana na masaji. Bahati nzuri wao ambao wamefanyiwa masaji, yani ningetamani mngewapata wale ambao tayari tushafanyia masaji wakajieleza wenyewe, isiwe sisi tunajisifu, lakini wao wenyewe wamesema kwamba afya yao imeboreka. Uzuri wa masaji ni kwamba mtu ukimfanyia basi ukimuondoa pale ukamwambia kaa kitako, unajisikiaje, ile tofauti anaanza kuiona pale. Kwa hiyo anapata hujambo nafuu ya haraka, na akifanya siku ya pili, siku ya tatu, uzuri wa masaji ufanye kama siku 5 na kuendelea. Kwa hiyo pale ndo unaiona hasa ile tofauti ya kuboreka kwa afya yako. Tunapokea vile vile vijana, tunapokea vile vile wazee. Wazee ni watu ambao washajituma sana katika umri wao wote. Kwa hiyo unamkuta mzee amechoka, ile kuchoka hasa. Kwa hiyo maumivu kama yale ambayo tunasema ni geriatric diseases, vile vile tunasaidia hapa. Wakija kama wale wazee tunaweza tukawakanda na wakajihisi wanaweza kutembea, wanaweza kufanya kazi zao nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo masaji ni kitu ambacho kinasaidia sana. Wajawazito vile vile wanaruhusiwa kufanyiwa masaji. Mjamzito ambaye atakuwa ananung'unika, pengine sijui kiuno kinaniuma, sijui mgongo unaniuma, sijui wapi pananiuma, vile vile tunaweza kuwafanyia masaji. Mambo ambayo hatufanyi katika masaji ni kwamba watu ambao wana dislocation, ambao wameteguka, watu ambao wamevunjika, wenye fracture, hizo sisi hatufanyi, ni kazi za physiotherapy. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunafanya katika masaji. Huduma zetu tunatoa hapa ofisini. Tuna wahudumu wa kike na wahudumu wa kiume. Wanawake wanahudumiwa na wanawake wenzao, na haturuhusu kabisa mwanamme kumkanda mgonjwa au mtu mwanamke. Lakini wanawake tunawakanda wenyewe, wanawake kwa wanawake, wanaume wanakandwa na wanaume. Ikibidi kama hakupatikana mwanamme, watu wawili tunaruhusu kumkanda mwanamme mmoja, kwa sababu kunakuwa hakuna fitna. Lakini mwanamme akimkanda mwanamke kunaweza kukaa na fitna nyingi, na hilo halikubaliki katika kazi zetu na sio sheria ya kazi zetu.
Kwa hiyo tuna huduma nzuri sana. Na dawa zetu sisi hatutumii dawa kama nilivyosema, hatutumii vidonge, hatutumii sindano wala dawa ya maji. Tunachotumia ni mafuta. Kuna mafuta aina tofauti ya kutumia wakati wa masaji. Mimi nitataja machache ambayo tuko nayo sasa hivi. Haya ni mafuta ni grapeseed oil, ni mafuta ya zabibu, mbegu za zabibu. Kwa hiyo tunatumia haya mafuta kwa ajili ya kukanda. Vile vile tunatumia, kuna haya mengine ambayo yanaitwa lavender. Tunachanganya na hiyo grapeseed oil, tunapata lavender. Ni nzuri sana kwa watu ambao hawapati usingizi, wanalala vizuri sana. Uzuri wa masaji, mtu ukimfanyia masaji ukimaliza tayari yeye amelala, inabidi mara nyingine umwamshe. Kwa hiyo tunatumia vile vile mafuta ya nazi. Haya mafuta mengine kwa hapa yatakuwa ni ghali, lakini mafuta ya nazi yanapatikana hapa hapa, na mafuta yote ambayo yanapatikana hapa tutatafuta na tuangalie kazi zake ni zipi, tuweze kuwahudumia watu. Hapa ofisini inakuwa ni urahisi kwa sababu zana zetu zote tunazo hapa. Kwa hiyo ni rahisi mtu akija hapa, lakini ikibidi mtu kumfuata hawezi kuja kwa eneo hili la Chake, tunaweza tukamfuata, lisiwe eneo la mbali sana, kwa sababu ukisema uende Wete au maeneo ya mbali, wewe mteja mmoja hapa unamhudumia saa moja, kwa hiyo inakuchukua masaa mawili kwenda, masaa mawili kurudi, ungekosha hudumia watu wanne hapo. Kwa hiyo unakuwa umepoteza muda. Lakini kwa maeneo ya karibu na Chake tunawafuata watu, isipokuwa mtu aweze kutupa usafiri na kosti inakuwa ni mara mbili ya ile ya hapa ofisini. Tunaweza kumfuata mtu, lakini kosti inakuwa ni mara mbili ya ile bei ya kawaida, na atupatie na usafiri pia, kwa sababu tunapokwenda kukanda haendi tu mtu kama mtu, inabidi uchukue kitanda hichi, uchukue tray hii, uchukue mafuta haya, uchukue kuna nguo ambazo tunatumia wakati wa masaji. Kwa hiyo tunahitaji usafiri na ni double cost. Tunawakaribisha nyote. Bei zetu sio bei kali, ni bei za nafuu ukilinganisha kazi tunayofanya na hujambo mtu anayopata, basi bei sisi hatujali sana. Sisi tumeweka hii huduma kwa bei ya chini ili watu wote waweze kunufaika. Tumeanza na hapa Chake Chake, lakini baadaye tunatarajia kwamba tunaweza tukaweza kwenda Pemba nzima. Kwa Chake Chake tuko center, tuko katikati ya mji, tuko mkabala na benki ya watu wa Zanzibar kwa upande mmoja, ambapo karibu na mataa hizi traffic lights kuna haya maduka, kuna sehemu ya wakfu, nyumba ya wakfu iko juu, tuko ghorofa ya kwanza. Nambari yetu ya simu ni 071 52 77 26 9. Ni 071 52 77 26 9. Mtatupata kwa urahisi sana, tupigieni na mweke appointment ili muweze kuja kupata hizo huduma. Karibuni sana.